Huyu ni Muima mwenye umri wa miaka 25 ambaye alipendana na Teresa, mwanamke mwenye umri wa miaka 85. Wapenzi hawa wanatazamia kufunga ndoa. Huwa kila wakati wanatazamana kimahaba huku wakiambiana maneno matamu. Wanafurahia sana mahusiano yao bila kujali tofauti ya umri kati yao ambayo ni miaka 60. Ndiyo, umesikia kwa usahihi, miaka 60.
Jina yangu Teresa.
Jina langu ni Teresa, nina umri wa miaka 85.
Naye akinipenda
Alinipenda na mimi nilimpenda pia. Niko tayari kuvaa gauni langu la harusi na kuvalishwa pete ya ndoa na kuapa kukaa naye hadi kifo kitakapotutenganisha.
ukutosha kwanza.
Hili ni chaguo langu, hii ni furaha yangu kama watu wengine wanavyofurahia mahusiano yao. Kabla hujafurahishwa na wengine, jipende mwenyewe kwanza na ufanye maamuzi bila kutegemea kufanyiwa na watu wengine. Leo tuko Demokrasia ya Kongo. Leo tumerudi hapa baada ya kusikia kisa cha mapenzi kilichomshitua kila mtu. Kisa hiko ni cha mwanaume mwenye mchumba ambaye watu wengi walidhani ni bibi yake. Nchi hii ni moja kati ya nchi kubwa zenye utajiri wa madini. Lakini si hivyo tu, bali pia nchi hii ina hadithi mbalimbali za ajabu.
Mimi naitwa kwa jina la Muima.
Habari zenu, mimi naitwa Muima, naishi Ndosho, nina umri wa miaka 25 na hivi karibuni ninatimiza miaka 26. Muima anaishi Kongo, lakini alikuja katika mji huu akiwa na madhumuni ya kuendelea na elimu yake ya chuo kikuu na baadaye akapendana na Teresa mwenye umri wa miaka 85. Mwandishi wetu wa habari alidadisi sana na alitaka kujua ikiwa hii ni kweli au la. Wawili hawa walimueleza zaidi hadithi yao ya mapenzi. Muima anasema alichukua muda wa kutosha kufikiria na alisema huyu ndio chaguo lake na furaha yake kama mtu mwingine achaguavyo njia yake ya kumpendeza. Alipofika mji huu Muima alikuwa na wenzake. Ikabidi kwanza watafute nyumba ya kuishi. Wakati wanatafuta walitua kwenye nyumba za Teresa na kisha kulipa kodi na kuanza maisha mapya. Kama wahenga wasemavyo, wakati unaongea. Siku zilienda, Muima na mama mwenye nyumba ambao watu humuita bibi walianza kuingia kwenye mahusiano. Kwa maneno yake mwenyewe anasema,
Manywele
huyu ni mpenzi wangu na ni mama mwenye nyumba wetu, na pia tuko hapa kwa madhumuni ya elimu. Mwanzoni mwa urafiki wao, Teresa alikuwa akimuita Muima mume wake, na Muima alichukulia kama kitu cha kawaida na utani. Lakini kadri siku zilivyosonga, alianza kutambua ukubwa wa jambo hilo. Anasema mwanzoni alichukulia kama maneno ya kawaida, na wakati ambao alikuwa hana pesa za usafiri, Teresa alikuwa akimpatia pesa, na taratibu akaanza kumpenda Teresa.
kama mulisikia histoire,
Jinsi alivyo na anavyonichukulia ilinisukuma kumpenda japo ni kikongwe. Kiukweli anaweza kuwa bibi yangu, lakini ndio nimeshampenda.
nikakwaka surpris siku moya un certain vendredi comme ça,
Ninakumbuka siku moja ya Ijumaa, wakati mwenzangu hayupo, nilikuwa na njaa sana. Hakukuwa na chakula, niliishiwa nguvu. Bila kutarajia, yule bibi kikongwe aliniletea chakula. Alikuja na kunihudumia kwa uangalifu sana. Nitaitaja hiyo Ijumaa kuwa ni njema katika hadithi yetu ya mapenzi. Teresa aliomba busu na mwanaume huyo akambusu.
avant atoke sasa, nikasikia tate anasema, "Bwanangu, unaweza nipa kabizu?"
Kabla ya kuondoka akasema, mume wangu kipenzi, hauwezi kunibusu? Baada ya kumbusu alitabasamu na kuondoka. Siku zilisonga na uhusiano kati ya hao wawili uliendelea kukua zaidi na zaidi.
Wanatumia muda wao mwingi kucheza na kubebana wao kwa wao na kusafiri, ingawa Teresa inabidi atumie fimbo na pia kumwegemea Muima kutokana na uzee wake. Kila wakipita kwa watu wasiowafahamu wanadhani ni bibi na mjukuu wake. Teresa ana wajukuu ambao ni wakubwa zaidi kuliko mpenzi wake. Na yeye anasema haoni aibu kumpenda mtoto mdogo kama huyu kulingana na umri wake, na pia anasema umri ni namba tu. Nina miaka 85, nina watoto 8 na wajukuu 20. Kulingana na umri wa mpenzi wangu, labda anaweza akawa ni mjukuu wangu wa 5. Hapa ni nyumbani kwangu, sehemu yote hii ni yangu. Hapa tupo kwenye nyumba ya mpenzi wangu, na hapa ndipo anapolipia kodi ya mwezi. Alinipenda na mimi pia nilimpenda. Niko tayari kuvaa vazi la harusi na pete ya ndoa. Sitasahau kukwambia kwamba watoto wangu waliomba mahari ya ng'ombe 12 na yuko tayari kutoa mahari hiyo.
Tunapendana.
Maswali mengi yalitujia kichwani na kumuuliza Muima labda ameshindwa kupata mpenzi na hakuwa na chaguo jingine zaidi ya kumpenda mwanamke mzee.
Bafie besha tuchokesha kichwa sana.
Kwa maneno yake anasema aliangukia katika mapenzi ya wasichana wengi, lakini waliishia kutengana na walikuwa hawana mapenzi ya kweli. Kisha akaamua kumpenda huyu, kwani alijua kuwa huyu hatamuuliza kuhusu kutengeneza nywele kila mara. Kama tunavyoweza kuona ana mvi, yaani kifupi hili ni chaguo lake.
Olie nikuwe na fie mwenye hanisiki.
Kamwe siwezi kuwa na msichana yoyote nje ya huyu, na naomba asife kabla yangu, maana naweza hata kujiua.
Nikutoshe kwanza.
Baadhi ya watu wamefurahishwa kwa ajili ya harusi, lakini wengine hawakufurahishwa na wazo la ndoa, na tutafanya kila njia kuzuia ndoa hiyo. Huyu ni mtoto wa mwisho wa Teresa.
Kwa majina naitwa Riziki
Riziki ni mtoto wa mwisho wa Teresa. Anasema swala hili haliaminiki. Kwa maneno yake anasema hakufurahishwa na mama yake.
hapa kwetu.
Hajui kuwa yeye ni mzee. Mimi inaniuma sana. Sisi tupo watoto 8 kwa ujumla. Nina miaka 30. Nisingesema hivi kwa sababu ni mama yangu, lakini acha niseme huwa uhusiano wake na kijana huyu kwa kweli ni aibu kwa familia nzima, na huyu kijana anapaswa kuwa mjukuu wake. Cha kushangaza ni wapenzi, inauma na inatia aibu. Sio Riziki pekee aliyeumia, bali pia marafiki wa Muima waliojaribu kumzuia kuwa na mahusiano na Teresa.
Minjo bananita Kakule.
Mwanzoni walizani wanatania, ila baadaye wakagundua kuwa ni wapenzi kweli, na pia uhusiano wao unakuwa kila siku. Niliongea na huyu Muima, akaniambia nisimfuatilie na nijali mambo yangu. Nikaacha kumuuliza. Hatuna tatizo lingine lolote, na ninamuita mdogo wangu kwa sababu mimi ni mkubwa kuliko yeye. Nina umri wa miaka 35, nimemzidi miaka 10, na sina jinsi ya kuelezea hili, lakini kijana hana wa kumshauri. Tunaishi pamoja, lakini hataki kabisa kuzungumza na mimi kuhusu swala hilo, na sina njia nyingine ya kumshauri.
Manywele ya mweupe hapo.
Ingawa wawili hawa wana nia ya kupendana na kusema kwamba hakuna nguvu za kiroho au mamlaka yanayoweza kuwatenganisha zaidi ya Mungu.
Sijui yenyewe mulisikia.
Najua sio kila mtu anafurahia mahusiano yetu, lakini sisi tunaona tuko sawa tu, na hivi karibuni nitamuoa mama yao. Mobutu aliwahi kusema kwamba upende usipende, hutabadilisha chochote, ni suala la muda tu, tutafunga ndoa na watazoea.
Sasa watoto yako wanasema
Tulimuuliza Teresa vipi watoto wake wanalichukuliaje swala hili?
Watoto wangu wanamfurahia
Wataendelea kumpenda na wanapaswa kumtendea kama baba yao, lakini kuna baadhi ya watoto wangu ambao hawafurahii. Hiyo ni juu yao. Wao watakaa nyumbani kwao na sisi tutabaki hapa, na wasiniambie chochote kuhusu umri wake. Mimi siyo mama yake. Tulimuuliza anasubiri kujifungua baada ya kuolewa? Akasema sisi ndio wa kwanza kumuuliza swali hilo, lakini anasema hata Biblia ina mifano ya watu waliokaidi maandiko.
Anawaambia watu wawaache kama walivyo. Teresa anasema baada ya mume wake kufariki, wanaume wengi walikuwa wakihitaji kumchumbia, lakini alikuwa akiwakatalia. Lakini leo Mungu amemletea mtu sahihi, kwani moyo wake umeridhika kuolewa na yeye. Na ningemwomba aharakishe taratibu zote zilizobakia kwa ajili ya ndoa yetu, ili mimi niwe wake na yeye awe wangu milele mpaka kifo kitakapotutenganisha. Muhimu anathibitisha kuwa hakuna kitakachowazuia kuoana na kuwashauri watu kuwa mapenzi hayana vizuizi na mtu yeyote anapaswa kufanya kile ambacho kinamfurahisha. Na mwisho wa mahojiano yetu walituomba tusikose harusi yao, na tunawatakia wapenzi hao kila laheri. Hii ni Afrimax Swahili. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, usisahau kusubscribe, kulike na kushare.